Macho yako hayawezi kuona kila kitu kilichopo hapa kijijini. Ni lazima unisikilize mimi baba yako, la si hivyo utavaa kiatu cha mama yako.
Kiatu cha mama. Kiatu cha mama. Kiatu cha mama. Kiatu cha mama.
Kuna kitu nimekuandalia.
Kitu gani?
Nihesabie kwanza 1, 2 mpaka 3.
1. 1. 1.
Mimi sitaki hapo. Anza 1, 2, 3.
1. 1. 2, 3.
Mimi kwako nimetubu, nimetubu. Mwingine wa kazi gani? Usinipe sulubu, sulubu. Nitapata tafrani. Tulishane mazabibu, mazabibu. Cheza na madoriani. Penzi letu thawabu, thawabu. Tukakutane peponi.
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Ha, Mengi. Nimefuata nini nyumbani kwenu? Nimekumisi mwezio.
Hata kama nimesi ndio nyumbani.
Sasa Mengi, kuna ubaya gani nimekuja hapa?
Sawa, fanya ondoke. Baba yuko ndani. Atoka, sidhani kama atakaa kimya.
Usijali bwana, hawezi kutuona.
Mungu, mbona nielewi?
Mengi, njoo bwana.
Mengi.
Naam baba.
Ah, usijali. Mimi nalitambua hilo. Lakini kwa sasa mazingira hayaruhusu.
Mpaka lini? Na kesho kutwa natarajia kuitwa mama.
Mimi kuna kitu kwa sasa nataka nikwambie. Kwa sasa sihitaji kuitwa baba. Kitu ambacho nakihitaji, hiyo mimba tuitoe. Nyanya.
Mimi sipo tayari kufanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Wewe ni namba moja ambaye nilikupenda na kutia ndani ya moyo wangu. Ulitegemea upewe zawadi gani baada ya kufanya mapenzi na mimi? Leo hii unapewa zawadi, unataka kuitupa Skoti. Mimi sipo tayari. Kama ni makosa basi niadhibu mimi, Mimi hapa nipo mbele yako, niadhibu, nifanye unavyotaka. Sipo tayari. Sipo tayari kabisa.
Nyanya, naomba chukua hii simu yangu. Itakuwa nakupigia kwa simu ya Sultani. Usitafute sababu ya kutaka kunihukumu. Moyo utauadhibu, pakubwa utaharibu. Tabu siwezi, siwezi, siwezi. Tabu siwezi. Nyanya,
Usitafute sababu kutaka kunihukumu, moyo utauadhibu, pakubwa utaniharibu.
I love you.
Usitafute sababu kutaka kunihukumu, moyo utauadhibu, pakubwa utaniharibu. Ah, tabu siwezi, siwezi, tabu siwezi, siwezi. Ah, tabu siwezi, siwezi, tabu siwezi, siwezi.
Unaongea na nani?
Hapana, nilikuwa siongei na mtu.
Nasikia kama unaongea na mtu.
Nilikuwa siongei na mtu.
Sawa mwanangu, mimi natoka.
Yaani nilijua tu kama atafika huko.
Sasa nakwambia kama baba atakuja.
Ila babako anaogopesha.
Nimeshamzoea. Lakini sio anakuja nyumbani kama hivyo.
Usijali bwana. Mimi nafanya yote kwa ajili yako.
Sana. Lakini sio anakuja nyumbani kama hivyo.
Sawa. Lakini nafanya yote kwa sababu nakupenda.
Nenda. Dakika 5 tu nakuja. Sawa.
Poa.
Bye.
Bye.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema.
Funguo. Kwa sasa wewe ni zaidi ya rafiki. Naweza kusema ni ndugu yangu. Na kila kitu ambacho kinakutokea inabidi mimi nikwambie. Kiwe kizuri, kiwe kibaya. Yapaswa mimi nikwambie. Jua la asubuhi halidumu siku nzima. Na vile vile leo sio kesho na kesho sio leo. Kwa hiyo kuwa makini na mengi.
Sawa. Lakini mbona mimi sioni baya lolote kwao?
Inawezekana Mengi hana sumu ya kukuzuru wewe, ila wa kumhofia baba yake. Na kila mtu anaifahamu vizuri ile familia, hakuna mtu ambaye anaichezea. Ila cha kushangaza, wewe ndio wa kwanza. Babake Mengi Shamtoa mkee kikoa, maiti yake inaonekana huku inaongea.
Hichi kijiji ni kidogo, ila kina mambo mengi ndani yake. Na jinsi tunavyokaa sisi na wazee wa zamani walikaa hivyo hivyo. Na mgeni yoyote anayeingia hapa kijijini basi hawezi kuona mwezi.
Maiti sema, Aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, Aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado